Haleluya, wana wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. This is the prophet Gabriel Boniface. It's another time for the prophecy about the church of the Lord Jesus. This is another time for the prophecy on this altar of Jesus Christ. Leo imekuwa siku nzuri sana, Mungu aliyetupa kibali kutaka kusema neno la Mungu, kutaka kusema habari ya unabii, habari ya nguvu ya neno la uzima. This is the fresh message from above. This is the revelation from above. Kwa nini iko namna hii? Leo ninazungumza kuhusu kanisa la Mungu sawasawa na neno la Bwana lililopata kunijilia. Leo ninazungumza na watumishi wa Mungu sawasawa na neno la Bwana lililopata kunijilia. Nilipokuwa uweponi mwa Mungu, neno la Mungu kunijilia, kunipa maono nipate kuyasemea haya. Akasema, nenda uzungumze kwa ajili ya kanisa langu, lakini nenda uzungumze uwaambie walio watumishi wangu. Kwa nini Mungu anasema walio watumishi wake, na ni kwa nini Mungu anasema lilo kanisa lake? Kabla sijaendelea, nitakusomea maandiko mawili ili upate kujua sababu na chanzo na yale yatakayotokea ndani ya kanisa la Mungu, lakini kanisa la Mungu ni lipi na ni kwa nini yatatokea hayo. Haleluya. Naomba nisome katika kitabu cha Ufunuo 1 kuanzia mstari wa 3. Very clear, simple and clear. Karibu.
Ufunuo 1 mstari wa 3.
Amen.
Heri asomaye
Sasa anasema heri ayasomaye. Anasoma nini?
na wao wasikiao maneno
Sasa na wao wayasikiayo. Kumbe sio kusoma tu, lakini anayesoma anasoma kwa ajili ya wale wanaotakiwa kusikia.
ya unabii huu
Sasa ni maneno ya unabii huu. Kumbe unabii sio wa kwangu, sio wa kwako, sio wa yule, sio wa mwanadamu, sio wa nabii, sio wa mtume, sio wa bishopu. Lakini unabii ni neno la Mungu ambalo Mungu anaachilia kwa ajili ya uwezo wa neno lake kulijenga kanisa lake au kuleta matengenezo ndani ya taifa lake. Kumbe ni unabii. Lakini anasema heri aliyesikia maneno haya ya unabii. Kumbe unabii usiutweze, kwa sababu ni neno la Mungu ambapo ametaka kuachilia kwa wakati na nyakati na majira aliyoyakusudia ndani ya kanisa lake. Nini kikatokea?
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Sasa usiyasikie tu, lakini uyashike yote yatakayosemwa au yaliyosomwa au yaliyoandikwa, ili upate kujua nini Mungu anafanya juu ya neno hilo.
kwa maana wakati u karibu.
Sasa kumbe ni kwa sababu wakati wa Yesu Kristo u karibu, na kama uko karibu, maanake anataka kutengeneza, kurekebisha yale yaliyopelea ndani ya kanisa lake, ili watu wake wapate kuokolewa na kuwa salama. Karibu nisome tena Ezekieli chapchap kidogo, mstari 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 3 pale. Haraka kidogo tafadhali.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
Neno la Bwana linasema, sasa neno la Bwana likanijilia tena kusema.
Je, maana yake ni nini
Je, Mungu anauliza maana yake ni nini
hata mkatumia methali hii katika Israeli mkisema, Baba wamekula zabibu mbichi
hata mkaitumia methali hii katika Israeli mkisema, Baba, wamekula zabibu mbichi
na watoto wakatiwa ganzi la meno.
na watoto wakatiwa ganzi.
Kama mimi niishivyo,
Sasa Bwana anasema kama mimi nisivyo,
asema Bwana Mungu, hamtakuwa
asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu yoyote ya kutumia tena methali hii katika Israeli.
na sababu ya kutumia tena methali hii katika Israeli.
Haleluya. Nilipokuwa barazani uweponi mwa Mungu, Mungu akanifunulia habari hizi na kutaka nipate kuzisema. Nazungumza kuhusu kanisa la Mungu na juu ya watumishi wa Mungu. Anasema katika kanisa lake ambalo ni EAGT, na anasema mtumishi wake ambaye ni bishop ndani ya EAGT, anasema alimpenda na akamwamini, basi akampa nafasi juu ya chombo hicho ili apate kuongoza sawasawa na hekima yake. Lakini Mungu anasema mtu huyu ametumia methali ya akili zake, methali ya ufahamu wake, methali ya mashinikizo yake, methali ya huruka zake, ameenda mbali, amelivunja na kulibomoa kanisa la Mungu. Anasema tazama ndani yake wanashindana, tazama ndani yake wanagombana, tazama ndani yake wanatukanana, tazama ndani yake wanauana, tazama ndani yake wanasemana, wananyang'anyana. Na kwa sababu ya hiyo wameenda mbali, wakazidi kutumia methali zao. Biblia inasema kwamba wakawalisha watoto zabibu zilizo mbichi. Sasa watoto wamelishwa zabibu ambazo ni mbichi kiasi ambacho meno yao sasa yamekuwa ganzi. Mungu ametazama kilio hichi, Mungu ametazama neno hili, Mungu ametazama jambo hili, Akanambia, mwanangu, tazama neno hili hawa watu wanayopata kuyatenda. Akanambia, kanisa hili nimelijenga mimi, kanisa hili nimelianzisha mimi, nikiwa na mapenzi na siri juu ya kanisa langu. Lakini anasema wanadamu wameinuka, wanadamu wamechukua methali zao na wameweka juu ya msingi ya imani yangu, juu ya msingi ya kanisa langu. Sasa wamelibomoa na wamelivunja kabisa. Zaidi wamenizuilia katika kuzitenda kazi zangu ndani ya kanisa. Wamebagua karama, wamebagua mafunuo, wamebagua sauti yangu. Na Mungu akanambia, nenda umwambie huyu bishop ambaye ni bishop wa EAGT, kati ya yale anayoyatenda, umwambie kwamba mimi nimepata kusema naye akaziba sikio, mimi nimepata kusema naye kwa maono, anasema akafumba macho. Lakini Mungu akanambia akasema, Bwana mwanangu, tazama. Akanionyesha baadhi ya mabishopu, wainjilisti, mitume, manabii, akasema hawa wote nimeshasema nao, lakini wote waliogopa, hakuna hata mmoja aliyesimama apate kusemea. Lakini kuna wengine nilisema nao, nao wakaona hiana kwenda kusemea jambo hili. Mungu anasema sasa ninakutuma wewe, kwa maana utakuwa ishara ya mwisho kwangu na utakuwa nabii wa mwisho kwangu, ambaye mimi nimepata kukutuma kwao. Na utakapowaambia habari hizi, waambie bila hofu, waambie bila shaka, kwa maana mimi nimeuijilia wakati niyatimilize yaliyo mapenzi yangu. Na ukiwaambia msingi wa kanisa la EAGT nililianzisha mimi na nimejenga mimi, lakini kwa sababu wameziweka methali zao za kwao wenyewe kwa mashinikizo yao ndani ya mioyo yao, wamenizuia.